Mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuingia kwenye sehemu yetu ya mahojiano, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 35 kutoka jamii ya wafugaji katika kaunti ya Tana River sasa anataka haki itendeke kwa mwanawe mwenye umri wa miaka 13 ambaye amelazimika kuacha shule baada ya kupachikwa mimba na mvulana anayefahamika vyema kwa familia hiyo. Ali Maalim, baba wa watoto tisa, ametaja matarajio yake kuwa mwanawe atarejea shule baada ya kujifungua. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule anakosomea msichana huyo, babaye alitoa machozi baada ya kugundua kuwa mwanawe alikuwa mjamzito. Kesi hiyo iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Madogo mwezi uliopita ina ingali inachunguzwa.
Baada ya mimi kupata barua kutoka General Hospital nikaleta kwa polisi, marehemu ameniandikia barua nikapeleka kwa Children Department, lakini kufika kwa polisi naona kuna vikwazo nimewekewa. Yule askari ambaye anadili na hii kesi, mara nyingi nikimpiga simu nakuta ni mteja. Nikaenda pale police station ya Madogo nikiuliza, aliniambia, naambiwa na askari wale wenzake, anaambia wale askari ambaye anadili na kesi yako hayuko hapa, amesafiri.
Na mtazamaji, ni swala kuhusiana na dhulma dhidi ya watoto ambalo tutakuwa tunalizungumzia katika muda usio mrefu, lakini kwanza tuweze kupata takwimu hizi za shirika la Childline Kenya kuhusiana na dhulma dhidi ya watoto. Ni ripoti ambayo imetolewa kuhusiana na visa ambavyo vimeripotiwa kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka jana, yani mwaka wa 2016, ambapo visa vilivyoripotiwa ni 33,929. Lakini tukisonga mbele ili tuweze kuona kuanzia mwaka wa 2006 visa vilivyoripotiwa ilikuwa 613, kufikia mwaka wa 2008 vilikuwa vimepanda hadi 5490, mwaka wa 2009 vikashuka hadi 4253, mwaka wa 2010 pia vikashuka tena hadi 3703, mwaka wa 2011 idadi ya kesi zilizoripotiwa ikapanda hadi 4853, kisha katika mwaka wa 2012 zikapanda zaidi katika idadi ya kesi nyingi zaidi zilizoripotiwa katika ripoti hiyo kwa 6974, mwaka wa 2013 3191, mwaka 2004 ikapungua hadi 2253, kisha mwaka 2015 1303 na mwaka 2016 ikafikia 1296. Hebu tuweze kuangalia hizi dhulma dhidi ya watoto zilikuwa za aina gani haswa katika mwaka huo wa mwisho, yani mwaka jana, ambapo kuna yale ambayo yametajwa kuwa dhulma kama kutekeleza mtoto, ambapo visa 390 viliweza kuripotiwa, utekaji nyara ama kuuzwa kwa watoto ama child trafficking ukipenda, visa 40 viliripotiwa, ajira kwa watoto wa makazi kwa watoto visa 78 viliripotiwa, dhulma za hisia 44, ukeketaji visa vitatu peke yake viliweza kuripotiwa kwa Childline Kenya. Dhulma za mwili ambazo ziliweza kuripotiwa ni 356 na dhulma za ngono ikiwa inachukua idadi ya kesi 385. Naam, mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapa studioni tuko naye George Kidenda ambaye anatoka katika shirika hilo la Childline Kenya. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante sana.
Hebu tueleze hizi takwimu zinaonekana kama zinaenda zikipungua, ni kumaanisha kuwa dhulma zimepungua ama ni kesi zinazoripotiwa ambazo zinapungua?
Kwa kusema ukweli, ni kesi zinazoripotiwa ambazo zinapungua. Sababu kubwa ya kesi kupungua kutangazwa ni kwamba tulianza miaka 10 iliyopita na mashine tunazozitumia pia zinaenda zikizeeka, zinakuwa kuukuu. Watu pia wanaongezeka nchini, kwa hivyo tunapata shida kidogo kupata kesi zote ambazo wanajaribu kutuletea. Kwa hivyo hatusemi kwamba zinapungua, ni kesi tunapata zinapungua.
Naam, na wale ambao wanaripoti kupitia tu ile nambari ya simu ya Childline Kenya ama kuna mbinu zingine ambazo wanaripoti katika shirika lenu?
Kuna mbinu zingine. Mbinu ya kwanza ni hiyo simu, na ya pili ni kama Facebook. Tunajaribu pia kuweka SMS. Sasa tuwe na tuongeze njia za kutupata.
Na wanaoripoti zaidi ni watu ambao wako katika sehemu za miji ama kutoka mashinani?
Wengi ambao wanaripoti ni watu walio katika sehemu za miji. Hiyo pia ni sababu ingine ambayo tunasema kwamba kuna kesi nyingi ambazo ziko sehemu za mashinani ambazo hatupati. Tukizungumza na watu ambao wanaishi huko na wale tunawafanya kazi pamoja, tunajua kwamba kesi ziko nyingi ambazo zinaendelea, lakini zile zinaripotiwa mara nyingi ni za kutoka mijini.
Na kuna wengi ambao labda hawaelewi wakisikia kuna aina za dhulma kama tuseme dhulma za hisia. Na kuna wengi ambao huenda wanadhani kuwa dhulma ni tu wakati ambapo mtu anamdhulumu mtoto ambaye si wake. Je, kuna visa ambavyo unapata mzazi ndio anamdhulumu mtoto wake?
Ukweli ni kwamba kesi nyingi tunazopata ni za wazazi wanadhulumu watoto wao. Mara nyingi ukizungumza kama kesi za dhuluma za hisia, hisia mara nyingi inatendeka kwamba kuna uhusiano mbaya nyumbani kati ya baba na mama. Mara nyingi sana utapata kwamba ule uhusiano ubaya huenda mpaka kwa watoto, na hiyo ni dhuluma ya hisia. Mtoto anashikwa na unyonge, anashikwa na nini, na wengi ambao wanafanya hiyo hata hawajui kwamba wanamkosea mtoto wao, wanajua wanakosana wenyewe wenyewe tu na mambo kama. Halafu ingine kubwa ni kutekeleza, kwa sababu tukiangalia data ambayo tuko nayo, hiyo ikipanda juu ya kutelekeza, zingine zote zinapanda. Na hii ni kwa sababu mtoto ambaye ameachwa peke yake amefunguliwa kushikwa na dhuluma zingine nyingi sana. Ukiangalia dhuluma ya ngono, ukiangalia mara nyingi ni watoto ambao wanapatikana wako peke yao ama na watu ambao wanaishi nao. Dhuluma tulivyosema ni kwamba inaanzia nyumbani, na wengi sana kama zote ambazo tunapokea ni wazazi na watoto wao, majirani na watoto wao, watu ambao watoto wanawaamini na wanafaa kuwachunga wale watoto.
Na hii nambari 116 ambayo watu wanaweza kupiga wakati ambapo kuna mtoto ambaye wanahisi anadhulumiwa, kuna watu wangapi ambao wanahudumia kitengo hicho cha kupokea simu?
Kwa sasa tuna watu 28 ambao wako Nairobi na kama 6-7 ambao wako Eldoret, lakini kwa hivyo ni kama watu 30 hivi ambao wanashika, 33 ambao wanashika simu, na sisi wengine tunasaidia kwa kazi zingine.
Na wahusika wengine katika mchakato mzima wa kujaribu kumwondoa mtoto katika eneo ambalo anadhulumiwa ni kina nani haswa, mbali na wale ambao wanapokea hizo simu?
Ndio, jambo kubwa sana ni kwamba tunafanya kazi pamoja na serikali, Department ya Children Services very closely, na wao, sisi tuko Nairobi tu na Eldoret, na wao wako Kenya mzima. Sasa tukipata kesi kama ya Mandera, sisi tutawapigia simu, wao watapiga simu kule Mandera. Afisa wao ambaye yuko kule ndio atashughulika na haya mambo yote. Tunafanya kazi pamoja na polisi kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuingia kwako nyumbani, kwa mfano tukachukua mtoto. Kwa hivyo utapata kwamba tunafanya kazi na polisi, watakuja wao wenyewe watatusaidia, ule mtoto atatolewa, atawekwa pamoja, tutampeleka tena mpaka kotini mpaka wapi. Na kwetu sisi tunao kama lawyers, na lawyers wawili ambao wanatusaidia pia na hizi kazi, na wengine ambao pia wanatufanyia kazi kwa bure, ile wanaita pro bono.
Na hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya wale ambao wanawadhulumu watoto haswa ikiwa ni watoto wao, huwa ni hatua gani? Mnawapeleka tu kwa polisi ama kuna hatua zingine ambazo zinaboresha pia uhusiano katika familia?
Kuna makosa ambayo ukifanya ni lazima itaenda polisi, itaenda kotini, kama rape. Hiyo sio mambo ambayo tutakaa chini, it's a criminal thing, tutakaa chini pamoja tuelewane. Kuna mambo ambayo sisi pia tuko na counseling services ambazo tuna provide kwa watoto na wazazi wao, na pia kupunguza dhuluma. Tunafanya kazi na wazazi na walimu, tunawafundisha kuishi pamoja na watoto, tunawafundisha tunaita better parenting, kwa sababu wengi hatujafundishwa kuishi na watoto na watoto hawaji, na hakuna njia ambayo mtasema kwamba hii ndio watu wanafundishwa shuleni ama wapi.
Naam.
So tuko na mafunzo kama hayo.
Katika hii ripoti nikisoma, kulikuwa na kisa kimoja ambacho mmekitaja kuhusiana na mama ambaye alikuwa na mume ambaye alikuwa anamdhulumu mtoto, lakini wakati ambapo alihitajika kutoa ripoti kwa polisi akakosa kufanya hivyo, na kisha ni kama wakatoweka. Kwa visa kama hivyo huwa mnakishughulikia kivipi?
Hapo kuna shida kwa sababu kukiwa na dhuluma kama hii, mpaka kuwe na mtu anashtaki, Na mpaka kuwe na witnesses. Sasa kama hapo sisi hushindwa, wakati mwingine tunashindwa kabisa kabisa, kwa sababu unapata mtoto hata yeye mwenyewe amesema mimi sijadhulumiwa. Kwa sababu amezungumza na mama yake, amezungumza na baba yake, amezungumza na watu wa kijiji. Huwa na shida sana wakati mwingine. Tunajaribu vile tunavyoweza, lakini wakati mwingine unapata kwamba mama wengine wanakubali ama mama anakataa, lakini mtoto anakubali.
Na sasa mtoto akikubali na mama anakataa, mtahakikisha vipi kuwa huyu mtoto atafika hata mahakamani na kutoa ushahidi?
Mara kunao watoto ambao kwingi tutawatoa nyumbani wakae pamoja, tunaenda kwa safe house. Alafu kuna mara moja ama mara mbili tumeenda mpaka kwa witness protection, mtu akamchukua mtoto akamweka, akishapeana ushahidi akarudishwa kwao nyumbani. Lakini kabla hajarudishwa nyumbani, sisi huwa tunafuatilia tuhakikishe kwamba mtoto akirudi nyumbani hawezi kuumizwa, hawezi kufanywa nini, kwa sababu na shida kubwa ambayo tunayo kweli ni kwamba kesi za koti zinakaa muda mrefu, miaka 2, miaka 3. Na ni vigumu sana kumchukua mtoto wa mtu ukamweka miaka 3, miaka 4, alafu ukamrudisha tena, sasa tumemalizana na yeye. Kwa hivyo unapata kwamba kesi nyingi sana zinavunjikia hapo.
Ndio hili swala kuhusiana na kuwa jumla ya kesi ambazo ziliripotiwa mwaka 2016 ni 1296, lakini kati ya hizo 359 bado hazijatamatishwa.
Hazijatamatishwa.
Sasa mtafanya nini?
Tunaendelea. Kuna zile zitatamatishwa, ndio zitaisha, tunaendelea zitaisha. Kuna zingine ambazo kama ninavyokueleza, witnesses watapotea, mtoto atageuza nia aseme mambo tofauti, lakini tunajaribu tunawezavyo ili tuzimalize.
Na mnashughulikia tu dhulma pekee ama kuna mambo mengine ambayo mtoto labda anaweza kupata mawaidha iwapo atapiga nambari hiyo 116?
Ndio, ukiangalia kesi nyingi ambazo tunapata ni za watoto, hata watu wazima ambao wanataka kuzungumza juu ya mambo tofauti. Nikiwa na ugonjwa huu, nikiwa na hii, nikiwa na hiki. Kwa hivyo utapata kwamba nafikiri kama hiyo miaka 10 tumezungumza na watu milioni 2, zaidi ya milioni 2 ambao hawakuwa na shida kwamba wameumizwa, lakini wanataka kujua, wanataka counseling, wanataka mambo tofauti.
Na ukisema kuwa tukianza, ulisema kuwa ni kana kwamba kwa sababu mlianza miaka 10 iliyopita kuna zile mashine ambazo ni nzee. Sasa mna mikakati gani kuboresha shirika hili haswa kwa wale ambao wanataka kupata usaidizi?
Hivi sasa tunafanya kazi pamoja na UNICEF ambao wanatusaidia kujaribu kuboresha mashini zile, ile tunasema to update the machines ziwe kwamba tuweze kupata watu, kupata simu nyingi na pia ziweze kufanya kazi more efficiently. Kwa hivyo kwa hivi sasa tunafanya kazi pamoja, tujaribu kutazama labda miezi 2 3 tutakuwa tumeziimprove.
Naam, na idara kama ama wizara ya uhamiaji tuseme inawajibika vipi haswa wakati ambapo unapata watoto wanauzwa ama wanatoka nchi jirani wanakuja katika taifa la Kenya kufanya kazi? Mnafanyaje kazi pamoja haswa ikiwa ni watoto kutoka mataifa mengine?
Sisi hasa tunafanya kazi na serikali mara nyingi sana na Department ya Children's Service peke yake. Sasa wao ndio watashikana na shirika zingine za serikali kama vile wanavyo nini, lakini mtoto akihamishwa kutoka kama Uganda akaletwa Kenya, tutamrudisha kule kwa boda na wale wa serikali kwa department ya border pamoja na immigration, alafu watazungumza na wenzao wa Uganda. Wazazi wao wakishapatikana, ni lazima tuende tuone nyumbani tuhakikishe kwamba mtoto huyu kweli ametoka hapa na ni pahali ambao anafaa kurudi. Alafu tutawaunganisha tena.
Tukimalizia, umesema kuwa wakati mwingine hizi kesi huchukua muda mrefu sana. Kwa maoni yako, unadhani kesi ambazo zinahusu dhuluma kwa watoto zinastahili kuchukua muda gani ili kuhakikisha kuwa mtoto pia anaweza kutoa ushahidi kwa wakati unaofaa na pia anaweza kupata tuseme kuponywa kwa zile dhuluma ambazo amepitia?
Inategemea. Kwanza kuna witnesses, wale witnesses wote watapatikana kwa urahisi. Pili, kuna evidence, ile evidence itapatikana kwa urahisi. Kama kila kitu kinapatikana na kinafuatana kwa nini, kesi itaenda haraka sana, na mara nyingi utapata kwamba witness mwenyewe hayuko, evidence yenyewe ni hafifu. Sasa kesi inaendelea tu, lakini pia kuna watu ambao wamekosa, lakini wana uwezo wa kuchelewesha kesi. Atapata lawyer mzuri, atapata nini. Sasa akija wanaitisha tu adjournment, adjournment, adjournment. Sasa hiyo ndio sisi tunasema afadhali ikiwezekana Ipunguzwe. Na labda tuseme miezi 3, miezi 4 kesi ikiisha afadhali, lakini sio miaka 3, miaka 4.
Naam, kwa hivyo bado nambari ya kupiga simu iwapo kuna dhuluma dhidi ya mtoto ni Naam, asante sana George Kidenda kutoka Childline Kenya akiwa anatueleza kuhusiana na ripoti iliyotolewa na shirika hilo, ripoti ya miaka 10 kuhusiana na dhuluma dhidi ya watoto kuanzia mwaka wa 2006 hadi mwaka jana, yani mwaka 2016, ambapo kesi ambazo zimeweza kuripotiwa ni 33,929.
116. Asante sana.
Lakini hilo halimaanishi kuwa hivyo ndio visa pekee, kuna vingi zaidi ambavyo huenda havijaripotiwa, lakini nambari ya kupiga iwapo kuna mtoto yote anadhulumiwa na unahisi kuwa hatua lazima ichukuliwe, basi piga nambari 116. Tukiendelea na taarifa nyinginezo, wakazi wa vitongoji duni vya Kware katika kaunti ya Kajiado wanaishi kwa hofu ya kuangamizwa na kunguni ambao wanasema wamekataa kuisha licha ya kutumia mbinu kadhaa kukabiliana na tatizo hilo. Mkurugenzi wa shirika la kijamii katika eneo hilo maarufu kama Marafiki wa Wafugaji, Edna Lenku, amesema kwamba watoto wamevamiwa na wadudu hao ambao wamesababisha upele kwenye miili yao.
Mpaka ikue iloweshwe na dawa, ikue wet na hiyo dawa. Geuze pande hiyo ingine. Mlango na madirisha. Utaona sasa waingie.
Huwa zinajaa kwa kitanda, alafu hata ukifua shuka leo, kesho inakubidi urudishe kwa maji ufue tena juu imejaa tu madamu. Alafu hata hawa wanajikuna shule wanaambiwa hata waogi, lakini ni hizo vitu.
Kwingineko, msanii wa muziki nchini Tanzania anayejulikana kama Nay wa Mitego hivi majuzi alikamatwa na maafisa wa polisi na baadaye kuachiliwa huru kwa amri ya waziri wa habari baada ya kutoa wimbo wa kuikosoa serikali ya nchi hiyo. Rajabu Hassan kutoka jijini Dar es Salaam anaarifu zaidi.
Wapo ni wimbo unaovuma kama sauti ya radi nyikani.
Hakuna uhuru habari wala taarifa ya habari, wanapindisha pindisha kuiogopa serikali. Samini nchi inaendeshwa kwa siasa inafunika muziki, viongozi wanashinda
Ni utunzi wa msanii Nay wa Mitego anayefahamika kwa tungo tata, na safari hii wimbo wa Wapo unagusa tabaka tawala na kupelekea kutiwa nguvuni na kuachwa baadaye. Je, ni hiki ndicho kimemuweka matatani?
Ah, we mtu gani sasa? Hutaki kushauriwa, hutaki kukosolewa, umelogwa wewe. Unajiona ndugu yake na Yesu eh? Oya wanangu we, raundi hii mtanyoka haki ya Mungu. Naona kichaka pewa lungu.
Edison anausikiliza wimbo huu katika chombo chake.
Kwa kufikisha kusema ni kichaa kapewa rungu, sijaafiki. Ilibidi afiki namna nyingine kwenye jamii. Ikikutana kwenye jamii kama ya kwangu nisiyesoma nisiyeelewa, nalibeba hivyo hivyo lilivyo. Kumbe mheshimiwa wetu ni kichaa kapewa rungu.
Maoni juu ya wimbo huu ni mseto. Katika shule ya sanaa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tathmini ya kitaaluma inaweka wazi utata juu ya wimbo wa Wapo.
Kimsingi sidhani kwamba Nay amefanya kosa lolote katika kutoa wimbo wake wa Wapo, kwa sababu kama msanii haishi kwenye anaishi na wananchi. Kwa hiyo kinachotokea kwa wananchi nacho kinamgusa. Kwa hiyo kinaweza kuwa katika kukosoa, kuelimisha, kuburudisha au hata kuonya, na wakati mwingine kutabiri kwamba nini kitatokea baada ya muda.
Kutiwa nguvuni kwa Nay wa Mitego na baadaye kuachwa huru inaashiria nini kwa wasanii na sanaa ya Tanzania?
Nadhani wasanii wa Tanzania wamekuwa watu mashupavu sana, na katika kuminywa huku kwa uhuru wa kujieleza, wasanii kwa kweli wametumia nafasi yao kwenye jamii kuonesha kwamba pamoja na kwamba unaweza kunyimwa kuongea katika fursa rasmi, unaweza kutumia sanaa kujieleza lile lile ambalo linakukera, lile ambalo linakugusa bila kuguswa na mifumo ya kisheria.
Kwa amri ya waziri mpya wa habari Harrison Mwakyembe, wimbo wa Wapo utaendelea kupigwa japo boreshwe, na marufuku ya kuufunga wimbo huu imefutwa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Tukirejea humu nchini, kikundi cha Wakenya walio na ulemavu wa kuona na kusikia kinapania kuweka historia katika mchezo wa kuendesha baiskeli duniani. Kundi hilo linaloongozwa na John Epu na wenzake 15 ambao wanajitayarisha kwa shindano hilo wiki 3 zijazo huko Sri Lanka. Wanaspoti hao wanadai kuwa michezo kama hiyo inafaa kuungwa mkono na serikali. Aidha, kwa sasa wanaomba msaada kutoka kwa wasamaria wema ili wafanikishe azma ya ushindi huko Sri Lanka.
I'm really happy. We've done an amazing job because the ladies, only that we had all of them actually, one of them crashed badly, the other one had issues with the heels, and so it got to about 2-3 hours, 2 to 2.5 hours. But for the men, they did it in about 54 minutes.
He never gives up, and he's ready to accept himself as us, and we also motivate him and we accept him so that he can feel whole as the other human beings.
Tuelekee kaunti ya Busia ambapo wakazi wa eneo la Murende, eneo bunge la Matayos, kaunti hiyo ya Busia, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na upepo mkali ulioandamana na mvua na kung'oa paa za nyumba na mimea hapo jana. Shule ya sekondari ya St. Kizito Murende pia iliathirika ambapo upepo huo uling'oa paa za ofisi kuu na jiko la shule hiyo na kuchangia uharibifu wa vitabu na stakabadhi muhimu za wanafunzi. Kulingana na mkuu wa shule hiyo John Makoha, imewabidi walimu hao kutafuta eneo mbadala kuendeleza kazi yao, huku akitoa wito kwa wahisani kujitokeza kuisaidia shule hiyo.
Upepo imekuwa nyingi kabisa jana na imekuwa imeharibu vitu, hata miti, maboma ya watu, hata rakita imeangusha maduka.
Kwa saa hii walimu wenye wanatumia hizo ofisi hawana pa kwenda, na vile vile vitabu vile vingi vya wanafunzi wenye ilikuwa vimewekwa pale vimeharibika na hawana vya kutumia. Eneo zima upepo ulikuwa mkali na umeangusha miti karibu hapa, hata imeangukia transformer yenye ina supply moto kwa shule. Kwa saa hii vile tunaongea hatuna pia moto kwa shule.
Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amekanusha madai yaliyotolewa na baadhi ya wapinzani wake kuwa amepanga njama na baadhi ya maafisa wakuu katika chama cha ODM kusambaratisha kura ya mchujo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Busia, Ojaamong amesema yuko tayari kushiriki kura ya mchujo licha ya tetesi, huku akidai kuwa atamuunga mkono mbunge wa Funyula Paul Otuoma endapo Otuoma atamshinda kwenye kura hiyo.
Mimi niko Busia, mimi ni candidate, nimeshalipa na wengine pia wamelipa. Sisi tunangoja maafisa watumwe katika Busia County wakuja waendeshe hii program ya nominations. Ikiwa itaharibika mara ya kwanza, turudie mara ya pili, mara ya pili turudie mpaka kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo watu wasianze kuogopa, na kama una nia tu ya kutoroka useme tu, lakini kuna demokrasia katika chama cha ODM.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Tarejea tena mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.